Sura ya 66. Kristo akabiliana na adui zake. Makuhani na wazee hawakuweza kukanusha madai ya Kristo, ila tu walinuia kumtenga. Walimtumia mijasusi waliojifanya kuwa waaminifu kwake ili wapate kumkamata katika maneno yake na kumshtaki kwa watawala. Vijana hao wenye juhudi walifuatana na wafuasi wa Herode kusudi wasikie maneno yake wapate kumnasa na kumshtaki. Mafarisayo waliudhiwa na kodi za Warumi wakidai kuwa kulipa kodi ni kinyume cha sheria ya Mungu. Sasa majasusi walimjia Yesu wakijifanya wanataka kujua wajibu wao, wakisema, Bwana, twajua kuwa wewe hufundisha ukweli mtupu, wala hujali cheo cha mtu, ila hufundisha sheria ya Mungu tu. Je, ni halali kumlipa Kaisari kodi kwa Kaisari? Wale waliomuuliza Yesu swali hilo walidhani kuwa wameficha kusudi lao, lakini Yesu alisoma nia yao kana kwamba ni kitabu. Akasema, mbona mnanijaribu? Alisema hayo kuonyesha kuwa anafahamu nia yao waliokuwa bado wangali katika matataniko. Aliposema, nionyesheni dinari, walimletea. Naye aliwauliza, sanamu hii ni ya nani? Wakasema, ni ya Kaisari. Yesu akisonda dinari hiyo alisema, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Wapelelezi walijiona kuwa duni katika mtego wao na kushindwa. Ufasaha wa majibu ya maswali yao uliwafanya wasiwe na la kusema zaidi. Majibu ya Kristo hayakuwa ya kupiga chenga, bali majibu adilifu kwa maswali yao. Akishikilia dinari ya Kirumi mkononi, aliwaambia kuwa kwa kuwa wanaishi chini ya ulinzi wa Rumi, ni haki kabisa kulipa kodi kwao, lakini wakiwa chini ya sheria ya Warumi lazima utii wao kwanza uwe kwa Mungu. Kama Wayahudi kwa uaminifu wangetimiza wajibu wao kwa Mungu, wasingalitawaliwa na watu wa mataifa mengine. Bendera ya Warumi isingalipepea katika Yerusalemu, wala mtawala wa Kirumi asingelitawala humo. Mafarisayo walishangazwa na majibu ya Yesu. Hawakuwakemea tu, bali alieleza kanuni zinazohusu wajibu wa watu kwa Mungu wao na wajibu wao kwa serikali inayotawala. Ingawa wengi hawakuridhika, lakini waliona kanuni ilivyo kwa majibu ya maswali yao. Walishangazwa na uwezo wa Kristo kwa kujibu. Haukupita muda, mara baada ya Mafarisayo kunyamazishwa, Masadukayo nao wakajitokeza na maswali ya ujanja. Ingawa hawakumwamini Kristo kwa ujumla, lakini baadhi yao walikuwako waaminifu katika mafundisho ya Kristo. Masadukayo walikiri kuwa wanaamini sehemu kubwa ya maandiko matakatifu, lakini kimaisha walikuwa wenye mashaka na wapenda utajiri. Ufufuo wa wafu, fundisho lenye utata. Baina ya Mafarisayo na Masadukayo, fundisho la ufufuo wa wafu lilikuwa jambo la utata mkubwa. Mafarisayo waliamini kabisa fundisho la ufufuo wa watu, lakini fikara zao kuhusu hali ya baadaye ya wafu zilikuwa na kasoro. Mauti ilikuwa siri isiyoelezeka. Mabishano baina ya makundi hayo mawili yalizusha ubinafsi wenye hasira. Watu wa kawaida hawakuvutiwa na Masadukayo, lakini wengi wa Masadukayo walikuwa na mvuto uliotwao na utajiri wa mali. Katika hao ndio walichaguliwa kuhani mkuu. Kule kustahili kushika wadhifa huo kulitoa mvuto kwa mafundisho yao yenye makosa. Masadukayo waliyakataa mafundisho ya Yesu. Mafundisho yake kuhusu maisha ya baadaye yalikuwa kinyume na dhana zao. Waliamini kuwa baada ya kuumbwa na Mungu, mwanadamu aliachwa tu ajitawale. Walichukulia kuwa mwanadamu alikuwa huru kumudu mambo yake duniani na hali yake ya baadaye imo mikononi mwake. Mawazo yao kuhusu Mungu ndiyo yaliyokaribisha tabia zao, kwa kuwa hawakuona kuwa Mungu hushughulika na watu. Hata wao hawakushughulika kuhusu mtu na mtu. Walikataa mvuto wa Roho Mtakatifu, walipungukiwa na nguvu zake katika kuongoza maisha yao. Walijivunia tu Kuwa wao ni wa uzao wa Ibrahimu, lakini hawakuwa na imani yake. Hawakuhangaika kuwafikiria wengine, ila waliishi maisha ya ubinafsi katika maneno na kazi zake. Kristo alishuhudia uwezo wa Mungu na kushughulikia watu kwa maisha ya baadaye. Mungu kama Baba wa watu wote aliwatunza kwa kila hali. Alifundisha kuwa Mungu huwavuvia watu kwa Roho wake Mtakatifu. Alionyesha makosa ya kutegemea uwezo wa mwanadamu kuleta mabadiliko ya tabia ambayo ni kazi ya Roho wa Mungu. Katika kutafuta majadiliano na Yesu, Masadukayo walitumaini kumletea sifa mbaya. Kama si kumlaumu, walichagua kumuuliza swali kuhusu ufufuo wa wafu. Kama wakikubaliana nao, atawaletea Mafarisayo machukizo, lakini asipokubaliana nao, watayahesabu mafundisho yake kuwa ya ovyo. Masadukayo walidhani kuwa ikiwa mwili wa marehemu huwa katika hali yake ya kutokufa, katika hali ile ile ya mtu hai, basi uwe na njama ya damu na uendelee katika umilele na hali ile iliyokatishwa katika ulimwengu huu. Mume na mke wataungana tena na kutimiliza ndoa. Mambo yao yataendelea kama ilivyokuwa kabla ya mauti. Katika kuwajibu, Yesu alifunua pazia ili waone mambo ya mbele. Alisema, kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Mathayo sura 22 mstari wa 30. Masadukayo walikuwa na makosa. Alisema, hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Hakusema kuwa ni wanafiki, ila wanakosea katika imani yao. Alisema kuwa kutojua kwao maandiko pamoja na kutojua uwezo wa Mungu ndiyo sababu za kutatanika katika imani na kuchanganyikiwa kwao. Kristo aliwataka wafungue mioyo yao na kusoma maandiko yatakayoyapanua hali yao finyu na kupanua kuelewa kwao. Watu wengi huwa makafiri kwa sababu hawawezi kufahamu siri na uwezo wa Mungu. Ufunguo pekee kwetu kwa siri zinazotuzunguka ni kukiri kuwepo na uwezo wa Mungu. Watu lazima wamtambue Mungu kuwa ni muumbaji wa ulimwengu anayeamuru kutendeka vitu vyote. Kristo aliwatangazia wasikilizaji wake kwamba kama pasipokuwako na ufufuo wa wafu, maandiko yanayosema kuwa yanafuatwa yasingalikuwa na maana yoyote. Akasema, lakini kuhusu wafu hamkusoma aliyosema Mungu wenu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Mungu huona kazi yake kana kwamba imekamilika. Wafu wenye thamani watasikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watatoka makaburini wapate uzima wa milele. Hapo patakuwa na uhusiano wa karibu sana baina ya Mungu na wafu watakatifu waliofufuka. Yeye huchukua uhusiano kana kwamba tayari upo sasa. Wafu huishi katika yeye. Masadukayo walinyamazishwa. Hakuna neno lililonenwa ambalo lingetumiwa kumshutumu. Hata hivyo, Mafarisayo hawakukata tamaa. Walimwomba mwandishi fulani amuulize maswali kuhusu amri kuu za Mungu ni ipi. Walikuwa wakizitukuza amri nne za kwanza zinazoeleza wajibu wa mtu kwa Mungu kuwa ndio hizo kuu zaidi kuliko zile sita zilizohusu wajibu wa mtu kwa mwanadamu mwenzake. Lakini Yesu alikuwa ameshutumiwa kwa kuziwekea uzito zile amri sita za mwisho zinazoeleza wajibu wa mtu kwa mwenzake dhidi ya zile nne. Mwandishi aliamka na swali, ni amri gani iliyokuu kuliko zote? Jibu la Kristo lilikuwa wazi kwamba amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nia yako yote na kwa nguvu zako zote. Ya pili hufanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hukaa amri zote na manabii.
Amri hizi zote huonyesha kanuni ya upendo. Amri ya kwanza haiwezi kushikwa na ya pili kuvunjwa, wala ya pili kushikwa na ya kwanza kuvunjwa. Na pale tu tumpendavyo Mungu kadri iwezekanavyo, ndivyo itakavyowezekana kumpenda jirani bila upendeleo. Kristo aliwafundisha wasikilizaji wake kuwa amri za Mungu ni za muhimu zote, wala hazitengani. Hakuna ya muhimu kuliko nyingine. Kumpenda Mungu kutadhihirika katika kuzishika amri zake zote. Mwanasheria aliyemuuliza Yesu swali hilo alishangaa mbele ya makuhani na wazee. Walikiri kwa dhati kuwa Yesu alikuwa amefafanua sheria kweli kabisa. Yule mwandishi alikuwa anaelewa kutofaa kitu kwa ibada na sadaka za kuteketeza na umwagaji wa damu katika upatanisho wa dhambi. Kumpenda Mungu na kumtii na kumheshimu mwanadamu bila kuwa na ubinafsi vilionekana kwake vya maana kuliko kufuata mapokeo haya ya bure. Majibu yake ya kweli yalikuwa tofauti kuliko ya makuhani na wazee. Yesu alimhurumia mwandishi huyu aliyethubutu kumkiri Kristo wazi hivyo. Yesu alimwambia, hu mbali na ufalme wa Mungu. Mafarisayo walikuwa wamemzunguka Yesu alipokuwa akimjibu mwandishi. Sasa aliwauliza, mnadhani Kristo ni nani? Ni mwana wa nani? Swali hili ni la kujua wanavyomdhania kuwa ni binadamu tu au kama mwana wa Mungu. Walijua mwana wa Daudi. Yesu alipodhihirisha uungu wake kwa njia ya miujiza, alipoponya wagonjwa na kuwafufua wafu, watu walikuwa wanajiuliza, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini wengi walimuita Yesu kuwa mwana wa Daudi, hawakuutambua uungu wake. Mwana wa Daudi alikuwa pia mwana wa Mungu. Katika kujibu, Yesu alisema, Daudi mwenyewe alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Ikiwa Daudi basi alimuita Bwana, anakuwaje tena mwana wake? Hakuna mtu aliyeweza kumjibu neno, wala hakuna mtu aliyethubutu kumuuliza swali.